Habari ya asubuhi ndugu mwanafamilia Changamkia Fursa. Ni asubuhi sasa baada ya kuwa nimemaliza kusafisha mazingira ambayo kuku wangu wanashinda. Nimesafisha vyombo vyao vya chakula pamoja na maji na kuwawekea chakula. Nikawafungulia kuku wakatoka sasa kwa ajili ya kujipatia chakula na kuzunguka kwenye maeneo. Na ukikumbuka sasa hivi ni kipindi cha mvua kwa mikoa mingi ya Tanzania. Baada ya kufanya hayo, nimegundua kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinaendelea kwenye hawa kuku wangu. Nimegundua kwa sababu nimeangalia kinyesi ambacho kinaendelea katika mazingira ya banda langu na maeneo ambayo yananizunguka, nikabaini kuna dalili mbalimbali za magonjwa ambayo yanawanyemelea kuku wangu, na hii ni kwa sababu ya wanakuwa wanakunywa maji ambayo yanakuwa yanatuama kwenye mazingira. Maji hayo yanakuwa ni machafu na huwa yamecontain bakteria mbalimbali ambao wanaweza wakawashambulia kuku na kuwasababishia magonjwa. Baadhi ya magonjwa hayo ambayo nimeyatambua kupitia kinyesi, na magonjwa mengi ya kuku ukiachilia mbali mafua huwa tunayagundua kupitia kinyesi. Kwa hiyo nikushauri kama mfugaji wa kuku, kila siku asubuhi baada ya kuwa umemaliza kuwahudumia kuku wako, basi uzunguke uangalie kinyesi gani kuku wako anajisaidia, na ili uweze kuchukua hatua za mapema ili kuwasaidia wasije wakaathirika zaidi. Au ukiangalia kinyesi hiki ambacho kiko hapa, unaona kabisa hii ni chokaa ambayo imechanganyikana na majimaji. Kwa hii inakupa ishara kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinaendelea bandani kwako. Lakini pia nilipokuja kwenye hiki kinyesi nikagundua pia kuna kitu ambacho kinaendelea hapa, kwa sababu unaona kama kuna vidamdamu vipo hapo, na vidamdamu hivyo vitu vyekundu vinanipa ishara kwamba kuna ugonjwa pia ambao unaendelea kwenye hii banda. Lakini pia hiki kinyesi sio cha kawaida, kinachokaa na vile vile kina ukijani kama jinsi ambavyo unakiona. Kwa vitu kama hivi lazima vikupe ishara ujiulize ni ugonjwa gani ambao unawashambulia kuku wangu. Nikaendelea kuzunguka kwenye mazingira tofauti tofauti ya hili banda, nikakutana na kinyesi cha namna hii. Ukiangalia hiki kinyesi unaona kama kina unjano njano. Kwa hii inakupa ishara kuna magonjwa tofauti tofauti ambayo yanaendelea kwenye banda langu. Hivyo natakiwa kuchukua hatua stahiki na za muda mfupi na kwa haraka sana ili niweze kurescue hii situation kabla haijawa mbaya na inaweza ikasababisha vifo. Nikaendelea kupita. Hiki ni kifaa chao cha maji, unaona maji ni safi kabisa, lakini wanapokuwa wanazunguka kwenye mazingira huko wanakutana na maji ambayo yanakuwa yanatuama kwenye vyombo mbalimbali. Hivyo wakinywa yanawaletea madhara bila wao wanajua. Lakini nimekuja pia kwenye kinyesi hiki. Kwa hivi ni vitu ambavyo wewe kama mfugaji vinapaswa kukupa ishara ya nini ambacho kinaendelea kwenye banda lako. Ukiangalia hiki kinyesi sio njano, tayari huu ni ugoro, na maana hali ya ugonjwa ambao nimeibaini inazidi kuendelea kuathiri baadhi ya kuku kwa kiwango kikubwa. Hata pia ukija katika kinyesi hiki kinaendelea kukupa picha ya nini kinaendelea kwenye banda lako. Kwa hiyo mfugaji unapaswa kuwa makini sana na vitu vidogo vidogo kama hivi. Sio vitu vya kupuuzia, sio vitu vya kudharau, ni vitu vya kuchukua hatua za mapema ili uweze kuwasaidia kuku wako kwa mapema sana. Sasa kiufupi tu kwa wale ambao hawajawa familia na magonjwa tofauti tofauti ya kuku, magonjwa ya kuku yamegawanyika katika vikundi tofauti tofauti. Kuna magonjwa ambayo yanasambazwa na virusi, na magonjwa ambayo yanasambazwa na virusi huwa tunawapatia chanjo. Mfano magonjwa hayo ni ndui, ni kideri, gumboro pamoja na Marek's. Lakini kuna magonjwa ambayo yanaambukizwa na bakteria. Magonjwa hayo ya bakteria ni kama typhoid, kipindupindu, pullorum disease kwa vifaranga, na magonjwa mengine ambayo yanashambulia kuku ni yanasababishwa na protozoa ambayo ni kama coccidiosis. Magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria pia ni mafua. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na wadudu wa ndani na wadudu wa nje. Wadudu wa ndani na maana ni minyoo, na wadudu wa nje maana yake ni utitiri na viroboto. Sasa kwa mazingira ambayo nimekuonyesha katika maeneo ambayo kuku wangu wanashinda na kupata chakula, tumeona kinyesi ambacho kinachokaa. Kinyesi hiki ambacho kinachokaa kinaashiria magonjwa tofauti tofauti, lakini gonjwa kubwa ambalo linakuja baada ya nimefanya uchunguzi mkubwa, nimebaini ile chokaa inaenda kwenye ugonjwa wa kipindupindu, kwa sababu kwenye kideri tayari nishawapatia chanjo.
Kwa hiyo ile ni dalili ya ugonjwa wa kipindupindu. Lakini tumeona kuna baadhi ya kinyesi kina rangi ya kijani. Ile kijani inaniletea picha ya kusema kwamba kuna ugonjwa ambao unaendelea hapa kwenye banda langu, na ugonjwa ambao unasababishwa na ile kijani pia bado ni kipindupindu. Kwa hiyo kipindupindu kinaweza kikajionyesha dalili hizi zifuatazo. Inaweza ikajionyesha dalili ya kinyesi cha chokaa au kinyesi cha kijani au mchanganyiko chokaa na kijani. Lakini pia tumeona kinyesi cha njano ambacho hicho kinyesi kinaashiria ni ugonjwa wa typhoid. Lakini pia tumeona kinyesi ambacho kina ugoro na kingine kina vidamdamu. Hicho kinyesi cha ugoro na hicho ambacho kina vidamdamu kinaashiria ugonjwa wa coccidiosis. Kwa hiyo nimebaini kuna magonjwa aina tatu ambayo yanawashambulia hawa kuku, na ninapaswa kutumia dawa ambayo itarescue magonjwa yote kwa wakati mmoja. Inaweza kawa ni dawa moja ambayo ina uwezo wa kutibu magonjwa hayo matatu, au unaweza ukatumia mchanganyiko wa dawa hata mbili ambazo zina uwezo wa kuchanganya. Sio kila dawa ina uwezo wa kuchanganywa, lakini kuna baadhi ya dawa unaweza ukazichanganya na bado kuku wako wakawa hawana madhara ya aina yoyote. Sasa nitakuandikia majina ya hizi dawa ambazo naenda kuzinunua kwenye description na mchanganyiko ambao nitakuwa nimeutumia kwa ajili ya kurescue hii situation. Ni kuchukua uamuzi wa haraka, lakini pia ili kuendelea kuzuia magonjwa kama haya, kama ni mtu ambaye kuku wako unawafungia, basi hakikisha wanakunywa maji ambayo ni masafi. Usiwapatie mara kwa mara maji ya mvua. Maji ya mvua yakikaa muda mrefu huwa yananuka, yanaharibika. Kwa hiyo kuku akinywa yale maji ambayo yamechacha, anaweza pia akapata magonjwa. Kwa hiyo jitahidi kuwapatia maji ambayo ni masafi, hayajaharibika, lakini pia wapatie chakula ambacho hakijavunda, kwa sababu chakula ambacho kimevunda huwa kina fungus. Fungus wakiingia kwenye tumbo la kuku, kuwatibu huwa ni shughuli nyingine. Lakini pia vyombo vyao vya chakula viwe ni safi na uhakikishe wao wasio wanachafua chakula kwa kujisaidia kwenye hicho chakula. Kwa ukifanya vitu kama hivi vitakusaidia kupunguza hizi changamoto mbalimbali za magonjwa ambazo huwa zinawashambulia kuku wetu mabandani. Nikusihi kama umeipenda video hii ubonyeze button ambayo imeandikwa hapo chini subscribe, na kisha ubonyeze alama ya kengele itakayojitokeza. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupokea video na updates mbalimbali za makala bora za ufugaji wa kuku kutokea hapa hapa Changamkia Fursa. Lakini vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare na wafugaji wengine ili tuendelee kuinua kizazi cha wafugaji wa kuku wa kienyeji. Ni bora kufuga kuku wa kienyeji kuliko uwe hauna kabisa kuku. Kwa hiyo kuku wa kienyeji kuna kipindi watakusaidia, utauza, utajiongezea kipato, lakini vile vile kuku wa kienyeji ni chakula, ni nyama nzuri ambayo ina protini, na protini ni virutubisho muhimu sana kwa watoto wanaokua, hata kwa sisi wenyewe. Unaweza kupata nyama, ukapata mayai. Lakini vile vile ni kwa alert kwamba kuna kitabu ambacho nimekiandika kwa knowledge yangu ya ufugaji wa kuku na experience ambayo nimeipitia kwenye ufugaji wa kuku wa kienyeji, na ni kiko katika hatua za mwisho kabisa. Kikikamilika nitakutangazia namna gani ambavyo unaweza kukipata. Kwa hiyo mwanafamilia ambaye umejiunga kwenye magrupu yetu ya Changamkia Fursa, hata wewe ambaye haujajiunga nitakutangazia ni namna gani ambavyo unaweza ukakipata hicho kitabu kikakusaidia katika safari yako ya ufugaji wa kuku wa kienyeji. Unaweza ukamdharau leo mfugaji wa kuku wa kienyeji ambaye ana kuku wawili au watatu, lakini huwezi jua baada ya mwaka huyu mtu kama atakuwa serious na hawa kuku wake, anaweza akawa na kiwango gani cha hawa kuku wa kienyeji. Safari ya ufugaji wa kuku wa kienyeji ni ndefu. Tukutane katika makala nyingine ijayo.